Kamati yenu tendaji ya baraza la wazee la manispaa linaamini sisi wazee tunaweza kusukuma jamii yetu isiingie kwenye ubaya, isiingie kwenye utamaduni sio wetu. Tuisaidie serikali ya Samia Suluhu Hassan ambaye naye amekuwa akilalamika kwamba jamani, utamaduni wa kwingine hatutaki. Wapo mashirika ya haki za binadamu wanataka kulazimisha kwa fedha na kututisha kwamba eti tusipofuata wanawake waoane wanawake, wanaume waoane wanaume, tukikataa watatunyima misaada. Sisi Mheshimiwa Samia amesema potelea mbali, kwanza nchi yake haifungamani na upande wowote, tutaenda upande mwingine tutapata maisha kuliko maisha ya aibu na dharau namna hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu wazee, hakuna nilichoangalia mimi, watakao nusuru taifa hili ni sisi, ambavyo sisi tungekufa tulikuwa na miaka michache, lakini Mungu amesema nina kusudi na nyinyi, niwatumie mrekebishe kizazi hiki. Huwezi kuamini kama watu wameingiliwa na kautamaduni ka nchi za nje ugaibuni, kwamba kuna ndoa ya jinsia moja. Jambo hili Sodoma na Gomora, Mheshimiwa Baba Askofu, walipigwa moto. Hii kuenda kinyume na maumbile. Sasa mnapokaa mnaangalia hapa kwetu kuna dalili ya watu hao wanaotaka ndoa ya jinsia moja. Niwaulize wazee, tutaendelea kupata wajukuu? Tutaendelea kupata watoto wao wakioana hao, mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanaume, taifa litaendelea kupatikana? Hamna. Kwa nini Mungu asituadhibu wazee ambamo jambo hili tunalinyamazia? Lakini pia kuna ulawiti. Ulawiti ndio hii ya kwenda kinyume na maumbile. Huwezi kuamini wazee wangu, watoto wadogo wanacheza mchezo huo, ulawiti. Na hapo Sodoma na Gomora, baba askofu, ndio walichomwa, waliwaka moto watu kwa tendo la namna hiyo. Mungu anachukizwa, lakini wazee akatupa umri Mungu ili haya mambo tuyazuie, tukae kwenye vikao. Lakini kwenye mitaa yetu pia kuna wabakaji, mnawazungumza. Vyombo vya mahala penu vipo vya ulinzi na usalama, wanaripotiwa, wanashughulikiwa. Katika mmomonyoko wa maadili pia kuna mambo ya mimba na ndoa za utotoni. Kwa nini tusizungumze tukakemea sisi wazee? Lakini huko huko ndio nimesema kuna watu wanadhani kupata ubunge na udiwani upate kiungo cha arubino, walemavu wa ngozi. Nani amekwambia namna hiyo? Wewe upate kipande cha kiungo cha mwili cha mlemavu wa ngozi, eti tukupe udiwani na ubunge? Sasa kazi hii na sisi wazee kukemea na kukataa. Nimesema mauaji ya vikongwe yamepungua, tumeshughulika wote, lakini tena kuna wimbi limetokea, vijana tumewapeleka shule, wamepata ajira sawasawa, wametokomea huku, wanakula bata nyumbani, mzee anavujiwa tembe lake, wala hawana habari. Nao tumewaambia bungeni waangalie upya sheria, waangalie mahala pa kuwabana. Haitoshi mtoto kuniambia kunisomesha ilikuwa wajibu wangu, na mimi nadai haki kwako. Wanasema hivyo, wewe mzee Tano, mimi kunisomesha ilikuwa wajibu wangu. Mimi nimekula mboga mboga saa zote, sijui nyama, tumetembea wakati mwingine nguo moja tu. Wewe unapata maendeleo, unasema mimi ilikuwa wajibu wangu tu. Hao watu nako tumepeleka hilo, waangalie. Rushwa nao ni mmomonyoko pia wa maadili. Kila sehemu tumekuwa na mashaka. Serikali ikileta mpango mzuri, mtaanza kutia mashaka, tutaombwa hela hapo.
Mimi naitwa Sheikh Masudi Mloi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani wilaya ya Shinyanga. Mimi kama kiongozi wa kiimani, kiongozi wa kiroho, umezungumza vizuri sana na kwa kina na kwa uchungu kuhusu mmomonyoko wa maadili.
Kwa nini tumefikia hapa? Kuna mahala serikali ifike isiwe inapokea kila jambo kuwa ni zuri. Unaweza ukaletewa chungwa ukaliona ni zuri, kumbe ndani limeoza. Serikali iangalie baadhi ya vitu vya kuangalia kulingana na mila na desturi yetu wa Tanzania. Taifa ya Magharibi wana malengo ya miaka mingi, na kwa sababu sisi huku tumejaaliwa kuwa na utajiri wa asili. Hivyo mimi ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa tunaomba serikali baadhi ya mambo tunayoletewa kutoka mataifa ya Magharibi, serikali yapime sana kabla ya kuyathibitisha.
Wazazi wangu, niwaombe mzidi kuwa walimu kwenye jamii yetu. Mmomonyoko wa maadili ni mkubwa sana. Taifa hili linatakiwa kuombewa. Mambo tunayoyaishi sasa hivi sio mlioishi nyinyi wazee wetu zamani. Kwa hiyo tunawaombeni mzidi kuliombea taifa, mzidi kuwaombea watoto wetu ili tuweze kuwa na kizazi ambacho ni chema.
Kwa majina naitwa Zufa Hassan Dari kutoka Ngokoro, mtaa wa Kalonga. Kwa kweli kuhusu swala la mmomonyoko wa maadili tunalikemea kwa nguvu zote. Kama sisi hasa jumuiya ya wazazi huwa tunapinga sana vitendo vya kikatili, unyanyasaji, ndoa za jinsia moja. Maadili kwanza pia kwa watoto wetu nao pia tunawahitaji wavae kwa kujistiri ili waweze kuepuka mimba za utotoni, kuepuka ubakaji na mambo mengine hasa.
Kwa jina naitwa Zera Semisi Mihungo au Mama Semguruka. Kwa kweli hata mimi naungana na kamati ya wazee kulaani ndoa ya jinsia moja, kwa sababu sio mpango wa Mungu. Tangu Mungu alipomuumba mwanadamu alisema awe na msaidizi, akaumba mwanamke na mwanamume. Sasa hii ndoa ya jinsia moja inatoka katika vitabu gani? Hii hali kwa kweli iweke sheria kali, ikibidi tuwatenge kabisa au kutokukubaliana nao.
Mmomonyoko wa maadili umeenea kila sehemu. Sasa sisi kama wazee, kupitia mkutano huu tumetiwa moyo tuendelee kufikiria jinsi ya kusaidia vijana wetu ili wasiingie katika ukosefu wa maadili, na tuwe tayari kukemea ukosefu wa maadili usitokee miongoni mwetu, kwamba haya mapenzi ya jinsia moja yatakapoenea kila sehemu, huko mbele hatutakuwa na kizazi, na watakaofaidika ni serikali za magharibi. Kwa hivyo hili kama wazazi, kama wazee, tunahitaji tulikemee na tulione, na hata miongoni mwetu wanapokuja watu ambao tuna mashaka nao kwamba hawa wanatumiwa, basi tuwe tayari kuwafunua au kuwaripoti ili angalau vyombo vinavyohusika na vyenyewe viangalie mambo kama haya.